Wa kuitwa Roma Mkatoliki amerudi kwa kishindo kikubwa. Nikukumbushe tu ya kwamba wewe mpenzi msikilizaji, lakini pia mtazamaji wa Limo Media, inakubidi uweze kuwa mmoja kati ya miongoni mwa watu ambao pia unazidi kujienjoy na habari za kwetu. Ili kuweza kuwa wa kwanza, inakubidi uweze kusubscribe. Chini ya video kwako yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja, yatakupa kengele. Ile kengele ibonyeze tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni wa kwanza kwa ajili ya kupata zote habari zinapotoka on time. Naitwa African Ruben, lakini kwa kuwa nguvu na muda niite Kenny, Kenny the Conscious, pia the king of social media as well as social network. Hope ya kwamba tuko pamoja, lakini mezani kwangu kwa siku ya leo na habari ya kumuhusu Ibrahim Musa, lakini wengi tunamfahamu kwa jina la Roma Mkatoliki. Ni moja kati ya wanaharakati, lakini vile vile pia msanii ambaye anafanya mambo mengi na makubwa sana katika industry nzima hii hapa hivi ya game ya Bongo Flava. Roma Mkatoliki ni moja kati ya msanii ambaye tulimtambua kwa harakati ya nyimbo ambazo anazifanya ni zile nyimbo ambazo watu wengi wanashindwa kuzifanya, kuhisi tu ya kwamba zina maudhui fulani ya kuweza kugusa vitu fulani fulani katika jamii. Tunakumbuka moja kati ya kazi ambazo Roma Mkatoliki amezifanya ilikuwa ni mathematics, ngoma fulani hivi ambayo kikweli ilikuwa konki sana kugusa masuala mengi. Lakini vile vile pia Roma Mkatoliki aliweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kwa jina la 2030. Pasta nayo ni ngoma ambayo pia aliweza kuifanya Roma Mkatoliki. So tunaona kwamba ni ngoma fulani ambazo watu wanaziongelea kwamba zina maudhui fulani fulani ya kugusa sana masuala ya siasa na vile vile pia kuongelea yale mambo mengi ambayo pia watu wanashindwa kama kuyasema hivi. Aina ya nyimbo ambazo Roma anafanya ni zile ngoma ambazo inasemekana ya kwamba watu wengi wanashindwa kuzifanya kwa sababu zinagusa masuala ya siasa, dini na wakati mwingine pia kuweza kuwataja watu direct wale ambao wanakuwa wanaimba katika nyimbo, kitu ambacho pia kinawashinda watu wengi kuweza kufanya haraka. Kwa upande wa Roma anajiona kwamba anaweza kufanya na anajihisi ya kwamba yuko sahihi. Ukizingatia tu ya kwamba katika nchi ya Tanzania unaruhusiwa kufanya chochote ili hali tu usivunje sheria za nchi. Usimkashifu mtu, usivunje amani, lakini pia usilete madhara katika jamii. Na ndio maana kuna sheria, lakini pia kuna mahakama. Katika vile vile masuala ya sanaa, liko baraza la sanaa ambalo lahusika kwa ajili ya kuweza kuangalia kazi zote za kisanaa. Na baraza hilo latambulika kwa jina la BASATA. Ikumbuke kuwa Aprili 7, 2017 msanii Roma akiwa na wenzake watatu walitekwa na kuchukuliwa na watu wasiojulikana wakiwa kwenye studio ya Twengo Record iliyopo Masaki jijini Dar es Salaam wakiwa wanafanya kazi ya kurekodi nyimbo. Msanii na wenzake walikaa mikononi mwa watu hao ambao mpaka sasa hawajajulikana, watu wasiojulikana, kuanzia siku ya Jumatano na kuweza kuachiwa siku ya Ijumaa. Tukio la kutekwa Roma lilihusishwa na mambo au aina ya nyimbo anazoimba. Tukiachana na hilo, Roma kama amekuja tena kivingine na ngoma yake moja kali sana ambayo kila moja kama alizidi hivi kujiuliza kwa nguvu na vile vile kama comments zikawa ni kama zote, ngoma ambayo inaitwa Anaitwa Roma, ngoma ambayo anaweza kufanya yeye Roma Mkatoliki, lakini vile vile akiweza kushirikiana na msanii mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la 16. Ngoma hiyo hapo hivi imekuja na maudhui yale ambayo watu kama alihamisi hivi hapo katikati, kwa sababu tu ya kwamba baada ya Roma kutekwa kama alibadilisha maudhui ya nyimbo hivi na watu wakahisi ya kwamba anaogopa kutoa zile nyimbo kwa sababu tu ya kwamba alivyotekwa. Lakini this time around hiyo ngoma kama imeweka kila kitu bayana hivi. Katika hiyo ngoma bana, kuna baadhi ya mistari ambayo ni konki, ambayo kikweli mimi nimesikiza mara mbili mbili, niko kama na tabasamu fulani hivi kwa ajili ya kusikia kile ambacho Roma amekimba mule ndani. Kuna moja kati ya mistari anasema ya kwamba hajawahi kuona mpiga kinanda kanisani ameelekea kwenda kutoa sadaka. Na kama unavyojua tu kwamba unaweza kufanya research yako fupi alafu ukaweza kubaini hichi ambacho amekisema. Lakini akwenda mbali zaidi pale pale kanisani akasema ya kwamba hajawahi kumuonaga cameraman amedondoka mapepo. Kama unamuona cameraman anafanya rekodi rekodi hivi kama upako umeshuka alafu mwisho wa siku adondoke na yale mavyombo, kitu kama hicho hakijawahi kutokea. Ndio kitu ambacho. Lakini pia all in all ni ngoma fulani hivi ambayo iko konki sana kikweli, ukisikiza kuna mambo mengi sana ameweza kutajwa, ameweza kugusa watu mule ndani, ameweza kugusa pia masuala fulani fulani ya kisiasa na mambo mengine kama hayo ambayo kiukweli watu walikuwa wamehamisi sana katika ule muziki wa Roma ambao uliokuwa umetokea kule katikati.
Bwana, ngoma ya Roma Mkatoliki jinsi tu ambavyo inavyozidi kutrend, lakini pia this time around Roma yuko kule America kwa ajili ya kufanya majadiliano ya kuzidi kukitangaza Kiswahili. Yuko yeye, Masanja Mkandamizaji, lakini pia Mr Beneficial na wengine wengi. Mara tu baada ya Roma Mkatoliki kuweza kuachia ngoma hiyo hapo hivi anaitwa Roma, within masaa 24 kama ngoma hivi ilikwenda trend katika mtandao wa YouTube na vile vile kama kukamatia namba 1. Lakini nakwambia kwamba katika mitandao ya kijamii alipotoa wimbo huu anaitwa Roma umekuwa kama umeweza kuzua mijadala mingi sana mtandaoni na sehemu nyingine. Watu wengi wamekuwa wakijadili kuhusiana na ngoma hii hapa hivi na wanamsifia vile vile pia kuweza kumuonya. Tukienda katika mitandao ya kijamii pale mjini Instagram, huyu jamaa anaitwa Onkolokochwa anasema ya kwamba kwani mzee haujeza na BASATA wanakusubiri uje, ongera bonge la ngoma. Ndo kitu ambacho. Lakini mwingine hapa hivi anaitwa Street Boy 509 anasema Roma ucheki tena mzee baba, ushaaga UK huko au sio? Lakini mwingine huyu hapa hivi naye aliweza kudondosha comment ya kwake katika ukurasa wa Instagram, anaitwa Emmanuel Almedale 7 anasema ya kwamba ngoma kali kichizi, sema nini? Nawaza sijui kama itapita, kama imepita BASATA, ndo kitu ambacho. Lakini vile vile huyu hapa anaitwa Abel Po anasema ya kwamba oya, tulia kwanza huko kwa Marekani wasije wakakuteka tena, ndo kitu ambacho. Tukicheki na huyu hapa hivi anaitwa Tuabin anasema kwamba huyo ndo Roma tunayemjua, ndo kitu ambacho. Lakini vile vile huyu hapa hivi anaitwa Tenaeli anasema kwamba Roma hizo tungo ni kali la waraka wa Ibrahim, ndo kitu ambacho. Na hao ni baadhi ya watu wengi ambao waliweza kuandika juu ya ngoma ya Roma ambayo inafahamika jina la anaitwa Roma. Wewe una lipi la kusema? Unaweza uka drop comment yako hapo chini alafu ukasema pia lolote kuhusiana na hiyo ngoma ambayo ameweza kuiachia Roma Mkatoliki ama Ibrahim Musa. Mimi niliona nikuletea hili kuhusiana na kurudi kwa Roma kwa ile staili yake ya zamani ambayo watu wengi kama walikuwa wameimiss hivi. Mimi ni African Ruben bana, unaweza kaniita pia Kenny the Conscious, the king of social media as well as social network.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.